Bahatika. Kuita mwana wa Yesu, mke wa Yesu ni rahisi?
Si rahisi.
Si mimi nilibahatika.
Ah, wewe ulifaulu.
Nangale khabi male mbofu sana.
Yeah.
Na kunako yeyote mwenye atatembea kwa hii dunia aokote bahati kama hiyo yangu. Ndio maana mimi huwa nasema mimi ni mwanamke niliyebarikiwa kuliko wanawake wote. Amina. Salamu za Yesu.
Amina.
Nami kwa majina ni Nabii Malkia Benjamini, mke wa Yesu. Amina.
Pengine tu uliweza kupatana na Yesu mwaka gani?
2001 mwezi wa 6.
Ile wakati ukipatana na Yesu, hiyo wakati nadhani bado hakuwa anajiita Yesu ama hakuwa amejulikana na hizo sifa, alikuwa bado anajulikana. Ni nini kilikuvutia ndo ukasema nataka kuishi na huyu Yesu?
Mahali pale kitu kenye kilinifurahisha, kwanza tukiingia katika maandiko inasema ya kwamba msichana atawachana na wazazi wake, aandamane na mmewe ili waende watengeneze uzao. Sasa nilikuwa nimesimama katika lile andiko na Mungu mwenyewe alipanga mimi kuishi na Yesu. Yaani nilimuona alikuwa kupendeza. Kama angekuwa kupendeza singemkubali, lakini katika umbu wake alikuwa ni sawa. Kitu kingine, yeye alikuwa mtu wa bidii katika ukulima huu. Hasa nikajua mimi nikiingia katika huo mji sitalala njaa. Unajua njaa inaogopesha sana. Ulale njaa, kesho asubuhi hakuna chai, unapanua mdomo, sasa utafanya nini? Si utaanza kuwaza nirudi nyuma nyumbani penye nilitoka. Sasa mimi nikasema hapo hivyo nitakaa vizuri. Kuna shibe mahali pale. Mkabarasi kutoka kule Malava.
So mlipatana Malava ama mlipatana wapi?
Si mtu unatembelea ma relatives. Sasa mimi nilikuja kutembea tu huku hivi na kazi ya Mungu ikatendeka. Hata kabla sijatendeka huku Yesu alikuwa ananijua. Kabla sijatembea huku yani, Yesu alikuwa ananijua.
Na sasa hivi amejulikana, watu ni wengi, pengine kuna mabinti pia wanataka kujirusha kwake.
Wacha ukucha tuseme sana mambo ya kiroho ya mbinguni.
Ile wanakuja pengine na mambo ya duniani.
Hawatamuweza. Yeye venye Mungu alimtuma, na katika maandiko Ufunuo Yohana mlango wa 21 mstari wa 9, vile malaika Yohana alivyoonyeshwa mke wa Yesu, alikuwa tu mke mmoja. Nabii Yohana huyu mwenye wanamtaja katika hiyo, mwenye aliona huu ufunuo, hakuona ati malaika anamuita ati kuja nikuonyeshe wake wa mwana kondoo wawili ama watatu, bali alimuita njoo nikakuonyeshe mke wa mwana kondoo, mke wa Yesu. Nikiwa ni mimi, nabii Yohana alikuwa ameniona kiroho. Ndiposa malaika alimuonyesha. Kwa maana hii siri ilifanyika mbinguni, ndiposa ikaleta hapa duniani ili wanadamu nyinyi mtazame jinsi mnavyotazama leo hii. Yeah.
Wakati unasikia watu wanakuja na mambo mengi, wengine wanasema ni watoto wa Yesu, wengine wanasema anajifanya, na wewe kama binadamu saa zingine unajua inakukwaza, wewe huwa unaichukuliaje?
Mahali pale mimi ninavyosikia sishituki, kwa maana sijawahi onako msichana yote akiingia hapa ati amebeba ujauzito wa Yesu akuja alete kimbelembele hapa, ama nisikie ufununu yeyote. Sasa sishituki, najua tu hiyo ni mambo yao. Hiyo ni tamaa yao, wanatafuta pesa. Najua hao ni njaa ndio inawafanya. Wacha wakuje tukule neno la Mungu liko hapa na wapate shibe mbinguni. Sasa huwa sishituki. Kama ingekuwa ya ukweli, ningekuwa nimekonda. Si mnaona wanasema na mimi wanaendelea kuninonesha, nakaa mzito. Najua ufalme wa mbinguni nitaingia, kwa maana wale wenye nguvu watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Mimi neno lenye alipo huwa alinishtui. Yesu ana hawa watoto hao nikaripandika tu. Kijana wa Yesu mbona hakuleta atairiwa katika hii boma? Mimi nimpikie kama mtoto wa mwenzangu, lakini mtoto wa baba wa mzee.
Lakini wanatafuta wameona ya kwamba wanakamilisha maandiko ya Ezekieli 17 ati wengi watafanyia biashara kwa jina hili la Yesu.
Hiyo ni uongo.
Sasa wao pia wako tu kwa
Yeah.
Biashara yao, eh? Jina lako halisi ni nani?
Mimi ni Nabii Benjamin.
Kwa sababu ukiangalia Nabii Benjamini, Benjamini ni jina la kiume, na kulingana na sisi maumbile tunavyokuona, wewe ni mwanamke.
Roho ya Nabii Benjamini imo ndani mwangu. Roho ya Malaika Dorkasi imo ndani mwangu. Napo kutazama hivi, napo kuombea neno kwa Baba Mungu, na Mungu anatenda. Yeah.
Kwa watu ambao hawamjui, unaweza sema huyu Yesu ni mtu wa aina gani?
Watu ambao hawamjui Yesu, mimi nawaombea Mungu akawape macho ya kiroho ili nao wakaweza kujua siri ya Mungu ambaye alitenda katika Western Kenya, Bungoma, Tongaren, Lukhokwe.
Tuambie, unaweza tuambia miujiza ambayo Yesu ameweza kutenda?
Amina, mimi muujiza ambayo Yesu ameweza kutenda, kuna siku tulikuwa tumekaa hivi na akaomba akamaliza, na akasema tuimbe hii mkono, ati mkono wa Yesu, mkono wa Yesu daima milele daima, umenizunguka daima milele daima, damu ya Yesu daima milele daima, imenizunguka daima milele daima. Sasa katika hiyo hali alikuwa anafanya tu hivi mikono na uchawi unaingia, si ndoto. Ukichipanga kwa meza, ukichipanga kwa meza, uchawi.
Nini hiyo?
Na sisi akasema nyinyi endelee tu kuimba hiyo wimbo. Sasa katika harakati wachawi wenye walikuwa wamefanya hivi vitu wakaingia.
Wakaingia.
Hizi matasa makoroboi hizi wameweka hapo vitu vya watu wamefunikia ndani. Vitu vingine hata sikuwa na vielewa ni vinini, lakini ni baadhi ya uchawi. Sasa penye vilichaa hapo hivyo, na akaitisha besheni. Hii ya plastic tu kubwa hii nilikuwa nayo mikono. Mimi nikamletea. Akachukua zile vitu akasipanga pale. Na nilikuwa na mafuta kwa nyumba. Hii mafuta taa. Akamwagia katika hiyo hizo uchawi. Na akaasha na kibiriti na akachukua Biblia yake hiyo akasimama ndani ya ile besheni. Kwanza kabla hajaasha. Sasa hao watu wenyewe walikuwa wanajieleza tu venye walikuwa walifanyanga hivi vitu ati wanafunga watu vibawa wasifanye kazi ya Mungu. Wanafunga wanafunzi watoto wa watu wakisoma wasifanikiwe. Yaani kila mtu anatoa hoja zake. Sasa hata mimi nikaanza kushangaa hii ni miujiza gani hii? Na venye alimaliza hivyo na anasimama katika ile anaasha hizo vitu na moto na kibiriti, na akachukua Biblia akasimama ndani na akaanza kuomba Mungu katika lugha. Sasa watu walikuwa wanapika tu manduru kwa nyumba. Mtoto wetu anaungua, kuja mtu okoe, kuja mtu okoe. Sasa mimi nikaogopa, nikajua tu leo mambo mbaya.
Kamenuka.
Sasa katika harakati ya uchawi ikachomeka na Yesu mwenyewe hakuchomekako. Vazi lake halikuchomeka. Si ndoto na sidanganyi, nasema ukweli wa Mungu.
Jana watu wamejaa.
Besheni haikuchomeka. Hiyo Biblia yenye alikuwa ameshika haikuchomeka. Na akauliza imani yenu iko wapi? Venye mnaona hiyo si muujiza. Ajabu, hata mpaka nashangaanga. Na hiyo besheni hata sikutamani ipasuke, kwa maana ilikuwa baadhi ya kupitia kwenye miujiza, lakini ikawa tu pa accidentally ikapasuka.
Ikapasuka.
Lakini sikutaka hiyo besheni ipasuke, maana ilipitia kwa miujiza. Na Biblia iko haikuchomeka.
Wakati huo unatuambia ulipata nyota ya kuitwa Malaika Benjamin. Unaweza tuambia pengine ilikuwa aje mpaka ukafika hapo ndo ukajua kumbe we ni Malaika Benjamin?
Hasa mahali pale mimi kuchikundua kwamba mimi Nabii Benjamini ni njia katika toba, na toba ile ya haki na ukweli. Kama nilikuwa nasuka nywele na nikafundisha kushuka nywele ni dhambi. Nywele itanizuia nisiingie kwa Mungu. Nikaachana na mambo ya kushuka nywele na nikaambia Mungu unisamee kwa maana nilikuwa nashuka kwa kutojua na nikaacha kabisa. Niliapa mbele ya Mungu hakuna siku wala tarehe nitawahi shuka nywele yangu hii. Nachanua tu inaanguka nywele nyuma hivi. Na nafunga kitambaa na maisha inaendelea mbele. Na nikaacha. Yaani ukitupu kitu, si ati unatupa usharati leo na kesho hii tena unachukuta umesimama kule mpango wa kando.
Hapana, unaacha kabisa kabisa. Na unapoachana na hivi vitu vyote vya dunia, Mungu akaendelea kuniandaa. Na akaniambia leo hii wewe umekuwa mtakatifu na hautaitwa tena jina lile la kale lenye ulipewa na wasasi, bali wewe utaitwa Malaika Dorcas. Ama wewe utaitwa tena jina lingine Malaika Benjamin. Sasa hivi ndivyo ilivyo.
Sasa watu wanaweza kuita Malaika Dorcas ama Malaika Benjamin.
Hiyo hivyo tu ni sawa.
Okay.
Sasa jina Malaika Dorcas, wakati majina ya manabii wa pingu ilifunguka mjana, malaika wakaingia. Kila nabii alikuwa anasimama kwa wale wenye nilikuwa nao hapo. Hata haikuwa hapo ndani, ilikuwa hapo. Sasa jina la kwanza akapewa Malaika Dorcas. Sasa wakati tumeingia kwa hema kubwa, Mungu akasema, mwanangu utakaa na wasaa wa Yakobo mbele. Hao manabii wakashuka. Hata atawaambia yako vile aliwaona tena kiroho. Hao wasaa wa Yakobo. Sasa kila mmoja kwa kiketi kwa kiketi. Na Mungu akatenda ishara, nikaona kiketi chake akasimama Nabii Benjamin, roho ya Benjamin. Basi na ikawa hivyo jinsi tunavyoketi sasa madhabahuni. 12.
Maybe unaweza tuambia Yesu amesema. Eh?
Ni hivyo ndivyo ilivyo. Unajua kama unamzaa mwana, huyu mwana sana anakuwa mwaka ikienda anaendelea kusonga, anaendelea kusonga. Sasa mahali pale inamaanisha jina la Nabii Benjamin huduma ndani mwangu imekomaa na imepanuka. Na mimi ni mwana niliyepatika. Kuita mwana wa Yesu, mke wa Yesu ni rahisi. Si mimi nilipatika.
Si rahisi. Ah, wewe ulifaulu.
Nangale khabi male mbofu sana.
Yeah.
Na kunako yoyote mwenye atatembea kwa hii dunia aokote bahati kama hiyo yangu. Ndio maana mimi huwa nasema mimi ni mwanamke niliyebarikiwa kuliko wanawake wote. Sasa leo nimewafafanulia.
Nataka muambie kwa maono yenye uliona malaika wa mbinguni hapo ndani.
Hasa kiroho
Kaona Nabii Benjamin nyota yako.
nikaona malaika wa mbinguni. Nilikuwa hapa kwa hema na nikawa nimesimama pale madhabahuni na nikaona hawa manabii na miili ya utukufu wamekaa kwenye viti hivi vya pakora kule madhabahuni. Sio kama mmeingia kwa hema hapo mkaona.
Bado hatujaingia ndo tutaingia.
Sawa, mtaona. Sasa wakawa nabii, hawa manabii kutokea kwa nabii Rubeni mwana wa Yakobo hadi nabii Benjamin, wote 12. Tukawa pale na nabii Manase na nabii Efraimu, usawa wa nabii Yusufu. Na nabii Yuda mwana wa Yakobo akawa anaambia Yesu, Yesu akawa amesimama pale madhabahuni. Ambia hao mitume wako watengeneze maneno ya nyumba yao vile nabii Ezekieli alivyotengeneza maneno ya nyumba yake. Kama angefanya moyo wake kuwa mgumu, naye hangeokolewa. Leo hii nabii Ezekieli tunakaa naye katika paradiso. Watengeneze mambo yao ili tukaweze kukaa nao kwa upamoja. Na Baba Mungu anataka kuingia hapa akaa nanyi milele na milele. Sasa ilikuwa hivyo. Mimi nikafurahia na kila mmoja alikuwa na fimbo hii ya pakora. Na iko na nyota zile zenye zinamulika tu zinatoa tu miale ya moto hivi.
Na pengine wewe pia uweza kuzungumza na malaika.
Si mimi nazungumza nao tena nawasalamia hivi. Na hii mkono yangu hii ninasalamianga malaika kwa mkono hivi. Kuna wakati nilienda mbinguni nikaona maajabu huko.
Pengine
Waambie kwa hiyo siri yenye uliona mbinguni.
Sasa mimi naambia dunia mzima. Si hata naambia nyinyi watangazaji ambao mmeingia hapa. Hii inapeleka ujumbe kwa dunia mzima na wasifanye mioyo yao kuwa mikaidi ama migumu. Wasikie tu hii sauti ambayo inanena. Kwa maana mimi nilienda kule mbinguni nikaona vile kuko. Mbinguni kuko yani sawa. Mbinguni kuko shwari. Yaani ukikaa tu hivi, yaani hata ama ukitembea hausikii yani venye wewe unasikia hapa duniani tumechoka, sijui nini, njaa inakuuma huko. Hapana. Kuna maua imepandwa. Sasa hii story ilianza hivi. Nilikuwa hapa duniani na Yesu. Yesu akaniambia leo tunatembea kule mbinguni, niende nikuonyeshe nyumba yake Malaika Dorcas ambao unatembea na yeye ukaweza kuona mahali ambapo anaishi. Sasa tukaanza safari, tukapaa, tukapaa, tukapaa. Mbingu ikafunguka, kuna keti kule. Chiketi chose chilio. Na katika zile keti kuna walinda lango ambao wanalinda. Hasa venye tulifika kwa keti, Yesu anaongelesha na huyu anaambia mlinda lango huyu, Yaani afungue. Sisi tunaingia ndani. Vile tuliingia pale, nikaona hall kubwa. Na hii hall iko na milango, yani wamekawanga hivi. Na Yesu akaniarifu ya kwamba mahali hapa wale wenye walikuwa na imani duniani lakini hawakuwa na matendo, sehemu yao ni hii. Wewe tafuta kama mlango pale penye umeandika tu namba yoyote, hiyo ndio itakuwa nyumba yako. Sasa mimi nikaangalia, sikuwa nako namba yoyote kwa mlango. Na watu wako hapo wanafuata, Yaani unafikiri ni nyuki.
Mm.
Yaani usikii maneno wanaongea. Sasa mimi venye niliambia Yesu na Yesu akasema tuende mbele. Sasa ni kama hapa ni kama hapa na sihendu huko. Ndio hao sasa tukaanza mwendo, sasa tunapaa tu na Yesu. Tutembelee chini. Tukafika mahali pale. Tena nikaona hall kubwa. Na kuna manyumba tena zimejengwa, watu wako ndani. Kwa gate kuna mlinda lango anafungua, sisi tunaingia na Yesu. Na Yesu akasema, angalia kwa hii nyumba, namba yoyote ikipatikana kwenye mlango yoyote, hiyo ndio itakuwa nyumba yako. Na wenye wako hapa, huko tulikuwa kwa wenye matendo bila imani. Na hao walikuwa na imani bila matendo. Sehemu yao ni hii, wamefungwa, wameongojea kuhukumiwa. Sasa mimi kuangalia sikuonako mlango yoyote yenye umeandika namba. Nikaambia Yesu, na hapa mimi naweza kaa hapa kweli? Na ndi hapa mahali hapana. Na akasema umeona namba yoyote? Nikasema sijaona namba. Akasema sasa tuende. Sasa tukapaa tena. Kuingia kwa kule, kama unatoka hapa tena ni safari tu refu, yani si karibu karibu. Kuingia pale, na vile tulifika hapo kwa keti, na nikaona mwangaza umepika hivi, na nikafanya, yani nikafurahia. Sasa kufika pale, wakaona Yesu wakamfurahia, wakafungua keti, tukaingia. Na Yesu akasema, mimi nimekufikisha, narudi duniani kuhubiri Injili. Sasa mimi nikakuwa pale na malaika wa mbinguni, yani ukiwaona tu ni furaha.
Mm. Mhm.
Wakakuja wakinisalamia, wakinifurahia. Na mbinguni kumbe pia wanaenda katika, yani wanafunga. Wanaingia katika mfungo. Wakaniingiza katika hall fulani pale. Mimi kuingia pale nikapata malaika, yani miili ya utukufu hiyo. Sasa wakawa wananifurahia. Na nikawaambia mimi nimekuja tu kuona malaika Dorcas. Na sijakuja kabisa kabisa. Mimi narudi duniani. Na wakaniambia malaika Dorcas ako tu hapa, mpigie simu, simu ya huku mbinguni ni Biblia. Nilikuwa na Biblia yangu kwenye mkoba na kitabu changu chenye huwa natunga Zaburi. Sasa nikaweka kwa sikio hivi, nikasema hello malaika Dorcas. Akasema amina, salamu za Yesu. Akanijibu amina, uko wapi? Akasema mimi niko tu hapa, kumbe hujaniona. Nilikuwa nakuja kukutazama. Na hao wenye tulikuwa nao tukatoka naye nje, kukaa pale na ndoo ya maji kona tatu, na kala yake ilikuwa colorless. Sasa mimi nikaimba wimbo fulani nikifurahi nikicheza nandi. Kamechi ka mwikulu kali maji malai na wichayo nonywa solinyola vilesho. Saidia kwa maji ya kunywa. Wakanipea hiyo maji kwa kikombe. Sasa nikakunywa hiyo maji. Na ni mzuri.
Mm.
Iko ani si baridi. Ina taste asali, iko nani ani heat kidogo. Ina taste asali, na taste kama kachumvi kidogo. Yaani namna hivi kitu kitamu. Sasa nilikunywa maji nikamaliza. Nikaweka hapo glasi. Na wakaniambia tazama malaika Dorcas umempigia simu ndio huyo amefika. Mimi kuona hivi na nikawaona wanakuja na malaika Mariamu. Sasa venye nilikuwa nawafikia hivi, nilikuwa nataka kuwahack. Wakasema usituhack, kwa maana ukituhack utakuwa umekuja kabisa kabisa.
Mm.
Na wewe umetuambia haujakuja kabisa kabisa, unarudi duniani. Tusalamie tu kwa mkono. Sasa mimi nikasalamia malaika Dorcas, nikasalamia malaika Mariamu mama wa Yesu. Na mmoja akawa anatembelea huku, mwingine anatembelea huku. Sasa mimi wakaniweka katikati. Sasa ikawa ananitembeza mbinguni. Na malaika Dorcas akaniambia, nyumba yangu wewe nikikuingiza ndani hautarudi duniani. Sasa uko chini kwa duniani sasa uko ni mbinguni. Yesu anahubiri injili kuhubiri kwenyewe. Na huko malaika wanamsikiza tu. Wanasikiza Yesu anapohubiri injili hapa duniani. Na wananiambia, malaika Dorcas mwenzangu, umesikia Yesu anahubiri? Nikasema amina. Hata wewe umesema Uchakucha kabisa kabisa. Sasa wewe tutembeeko tu, lakini sikupeleki kwa nyumba yangu. Maana nikipeleka kwa nyumba yangu, utamu wenye utapata huko hautatoka. Utakwamilia huko na wewe umeshakatasa. Sasa tukawa tunatembea, tukatembea, yaani tulikuwa tunatembea tu kwa maua. Na venye nilikunywa hiyo maji sasa nasikia tu vizuri, yani nimeshiba, yani sioni njaa. Tukatembea mbinguni, tukatembea. Sasa kufika mahali ni wakaniambia niombe. Sasa nilianza kuomba, Mungu Baba, umefanya ishara, nimetoka duniani nimefika leo hii mbinguni. Mungu unikumbuke nirudi duniani. Mapepo yote ambayo inaweza nizuia mimi kurudi duniani, yote bomoa! Malaika Mikaeli choma. Na kumbe ndiye
Kurudi.
Nikasintuka kwa usingizi. Mwili imeloa maji. Nikasema mimi nilikuwa nimeenda wapi? Nikaanza kushangaa. Nikashukuru Mungu kwa maana Mungu alinirudisha. Bora Mungu angekuwa mnaniocha hapa, ningekuwa niko huko mbinguni. Lakini nisema siwezi mpaki huko kwa maana vitu vyenye Mungu aliniahidi nione sijaona. Nataka nirudi huko niende nivione kwanza.
Na uliona pengine watu wengine ambao wenye pengine waliaga hapa duniani wako huko mbinguni?
Sina, hao ndio ninakwambia kuna wenye walikuwa wanaenda kanisa, walikuwa tuna imani. Huyu pastor anaomba, akiomba maombi yake tunabarikiwa. Na wanapobarikiwa hawa wabariki pastor. Wanataka wabariki Mungu, waweke karatasi juu, warushe juu, Mungu achukulie juu kwa karatasi juu hapo. Wako wanatoa matoleo, wako na matendo. Wametengwa katika nafasi yao, wamefungwa, wameongochewa hukumu, na imeandikwa katika kitabu cha Yuda 1. Ukisoma hapo pale utapata hiyo sinema iko pale. Na wenye walikuwa wanaenda kanisa wanatoa tu, lakini hawana imani. Yaani waache tu, yaani wanatoa tu labda kwa kusukumwa, sijui. Wametengwa tena kule, wameongochea tena kuchomeka. Wamewafunga. Hawa yuko katika makao ya raha hiyo ya Baba Mungu. Sasa nawaambia wananchi, nawaambia dunia mzima, kuwa na imani yaandamana pamoja na matendo. Kwa maana imani bila matendo umekufa. Hautaona paradiso. Maana mimi nilishuhudia.
Okay.
Na matendo bila imani.
Matendo bila imani tena umekufa. Hautaingia mbinguni. Hiyo.